Basi ni wasaa mwingine ukiwa ni wasaa mzuri zaidi wa kuweza kupata namna ya kujifunza mambo machache kuhusiana na platform ya YouTube. Lakini leo hususan nimekuja kuzungumzia mambo fulani ambayo nafikiria ni mambo ya msingi sana kwa mtu ambaye ameshafikia vigezo vile vya kuweza kulipwa na YouTube. Haya yataweza kusaidia ili uweze kulipwa. Kwa sasa ngoja nitumie moja ya akaunti yangu kufanya hilo jambo. Basi kuna namna ambayo imefanyiwa update na YouTube kwa content creator ambayo iko katika mfumo wa malipo, yani monetization. Unaweza ukaongeza kipato, yani unaweza ukaongezaje kipato? Sasa naomba nikuoneshe njia ambayo itakusaidia uongeze kipato tofauti na mara ya kwanza. Utaenda katika video yako ambayo umeiposti. Mfano mimi hapa naomba nitumie video yangu ambayo nimeiposti jana, kidogo itakuwa ina uelewa wa urahisi zaidi. Nitafungua sehemu ambayo imeandikwa go to video analytics. Utabonyeza hiyo sehemu hapo. Ukishafungua hiyo sehemu itafunguka namna hii. Hapa utaona viewers, utaona watch hours, utaona pia subscriber ambao wameweza kuengage kwenye hiyo video, lakini pia utaona sehemu ya revenue, manake sehemu ya kipato. Hii sehemu ambayo imeandikwa estimated revenue hapa, hii panel mpaka iweze kuonekana katika akaunti yako, manake ni mtu ambaye umefikia kigezo cha kulipwa. Kama ulipwi, hii sehemu haitakuwepo, zitakuwa tu hizi sehemu tatu. Lakini pia utaona hata namba ya subscriber. Hii video imepostiwa jana tu, lakini pia utaona hata namba ya subscriber ilivyo kubwa. Lakini tuachane na mambo ya subscriber, naomba ni focus kwenye swala la mpunga, aka kipato. Basi ukishaifungua video yako katika sehemu ya analytics, utakuja sehemu ambayo imeandikwa monetization, utabonyeza. Ukishabonyeza itafunguka namna hii. Hapa utaweza kuona sehemu ambayo imeandikwa manage ads. Hapa ndio sehemu ambapo utakwenda kuongeza mpunga katika platform ya YouTube. Nisikilize kwa makini, inaweza ikakusaidia kuweza kufanikiwa kuongeza kipato kwa uharaka zaidi. Na nje nafikiria ni kwamba watu wengi hawajui, lakini hata kama unaijua unaweza ukaijua zaidi. Utafungua sehemu ambayo imeandikwa manage ads slots. Basi kwa content creator yule ambaye anafanya YouTube, yeye huwa malipo yake yanatokea katika ile eneo ambalo wanasema hizi ads, ikiwa inamaanisha ni matangazo. Sasa mfano katika hii video yangu ambayo niliposti jana hii, walivyoiweka YouTube wao nilivyoiweka YouTube kwa mara ya kwanza, watu wa Google ambao ndo wanatulipa sisi watu wa AdSense waliupload matangazo mawili tu. Ina maana sasa nilikuwa sina option ya kuweza kuadjust matangazo, ingekuwa ni wakati uliopita. Lakini kwa sasa nilivyoona hiki kitu kimefanyika, nikaingia katika sehemu ya ads hapo nipo kuonesha, nikaongeza matangazo matatu kwenye video yangu. Kwa hiyo hii itakuja kunipa matokeo yangu pindi ambapo video yangu itakuwa imekuwa estimated revenue, yani kiasi cha fedha kimepandishwa baada ya siku mbili kuongezeka, tofauti na ingekuwa na matangazo mawili, kwa sababu kama unavyojua YouTube wanatulipa sisi kupitia matangazo. Kwa hiyo video ambapo inakuwa na matangazo machache, manake pia kipato ambacho unapata kitakuwa kidogo, lakini matangazo yanavyokuwa mengi inasaidia kuboost kile kipato. Sasa hiyo ni technique au ni mbinu ambayo nimekuambia unaweza ukaongeza matangazo katika video yako, lakini hii ni update ambayo imetoka kwa YouTube wenyewe kwa ajili ya kusaidia wale small content creators, yani wale creators wadogo ambao wako katika platform ya YouTube. Lakini kwa watu ambao tayari wako katika level ya juu, hivi vitu kwao viko sana, kwa sababu wana namba kubwa sana ya kuangaliwa. Kwa hiyo hako ni ka technique tu ambako nimeamua ni share na wewe mwana YouTube mwenzangu ambaye unapambana kuhakikisha unaweza ukapata hicho kipato. Lakini pia kuna namna ya kuhakikisha unaongeza matangazo kiumakini. Hakikisha unaangalia kama mimi ambavyo nimeacha space kutoka space moja kwenda space nyingine. Almost at least jitahidi kila tangazo uwe unaweka kila baada ya dakika mbili, kila baada ya dakika mbili, dakika mbili au tatu unaweka tangazo, lakini usiweke karibu karibu. Ukiweka karibu karibu kama matangazo, utaona hayo matangazo yatakuwa hayafanyi kazi, afu hii sehemu ya slot itakuwa kama imejifunga. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini sana unavyoweka matangazo ya ziada tofauti na yale ambayo yanakuwa yamekuwa uploaded automatic.
Hicho ni kitu nilikuwa nahitaji tu share. Okay, basi naomba nimalizie kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana hapa katika swala hilo ambalo tumelizungumza. Kwa hiyo utahakikisha matangazo yako unakuwa unayaadi kila baada ya dakika 3 au 2, ila ili uweze kupata matangazo na uweze kupata access ya kuongeza matangazo, itatakiwa uhakikishe unajitahidi kuposti video ambazo zinaanzia dakika 8. Zile video ambazo zitakuwa zijafika dakika 8 hauwezi ukafanya kitu kama hiki, manake zile zinakuwa zina matangazo ya katikati automatic kutokana na sera ya YouTube. Lakini kwa zile ambazo zinakuwa zimeanzia dakika 8 na kuendelea, unaweza ukaadjust matangazo. Lakini pia naomba nikupe kitu kimoja ambacho ni cha umakini sana. Angalia range ile ambayo inatumika kwenye kuadjust matangazo. Endapo utaweka matangazo karibu karibu, maana yake yatakataliwa, na matangazo yakikataliwa, kitu kinachotokea usipokuwa makini ni kwamba utaweza kuupload video yako, lakini sehemu ya manage ad slot hapa itakuwa imeweka alama ya kiulizo, ikimaanisha kwamba hicho ambacho umekifanya hakijakamilika, na huku sehemu ya save itakuwa inagoma kusave, au usipokuwa makini unaweza ukasave, lakini baadaye matangazo yakawa display katika video yako. Hayo ni mafunzo yetu kutoka katika kitengo hiki hapa cha SDC Production. Huyu hapa ulikuwa naye anatambulika kwa jina la Faru DJ, ila majina yangu halisi nafikiria hayana umuhimu sana. Mimi naitwa Faru DJ, natokea SDC Production, nikiwa natokea katika kile kitengo cha wale wakali wezo kazi. Lakini sasa pia nimeamua nianze kutoa namna ya kuhakikisha tunaelekezana mambo machache kupitia platform ya YouTube, na hii itakusaidia sana. Lakini pia kama umependa hiki ambacho tunafanya, itakuwa ni vyema ukilike, ukicomment, ukishare na nini unahitaji kukijua kwenye platform ya YouTube. Sisi hiyo ni kazi yetu kuweza kukusogezea. Hapa ni maujuzi na mautundu yanayohusiana na mambo ya YouTube kama platform ambayo inaweza ikafanya uweze kupata kipato na kuendesha shughuli zako mbalimbali za kimaisha. Asante sana kwa muda wako. Tukutane katika session nyingine ya tutorial nyingine kuhusiana na masuala ya YouTube. Let's say ciao.